Sasa wakati nilikuwa nimepanda kuona hiyo kitu, nikaona afadhali badala nipeleke wasifu nipeleke wakambi. Ndio nikaweka wangunia, nikabeba pole pole. Wengine wakiniambia ni kitu ya stima, nikawaambia we, mi nimeona ingine kama hii, hii sio stima, hii ni bomu. Ndio nikapeleka wakambi, nikauliza askari wapi chief, wapi mkubwa? Kaniambia mkubwa ako kwa mkutano. Kamwambia hii kitu ndio nimelete hapa, si naona ni bomu, kaona wacha nilete kwenu. Pakachukua, hey, unabeba hii kitu, oh, unabeba hii kitu, oh. Sasa nitafanya nini? Na ndio wacha nipeleke ili waone vile watafanya. Ama nilifanya makosa? Sasa ndio nikaona wacha nipeleke, sababu niko na mtoto hapa. Mtoto hawezi kutambua kitu, kazi yake ni kupika, kupasua, kupasua, kupasua. Nikaona akipika apasue, kwisha maneno. Yeye ni mtu wa class 8 lakini ni ile watu akili yao mbio mbio mbio. Mi naomba serikali wakuje waangalie, waone kama iko ingine kwa hii mboma, sababu inaweza kumaliza watoto, sio ati mtoto mmoja, watoto yetu, na ikimaliza hiyo ni mbaya. Kwa hivyo mimi nawaomba serikali tu, kama ni imewekwa juzi, kama ni ya kitambo, hakuna mtu anaelewa. Yangu ni naitwa Severina Kairigo Ntoikumbati.
Uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 71. Kafadhali nibebe kitu kiniue peke yangu kuliko iue watu wote. Ukiona watu wote hii watu wasanga wasanga wakufe, afadhali wewe mwenyewe ukufe peke yako. Ama ni mbaya?
Hapana. Na ni mara ya kwanza
Mungu ni afadhali kuliko watu wote. Nimewahi kuona ingine kama hiyo pale ng'ambo ile ilikuwa inawekwa pale, ilikuwa tatu. Mimi nilikimbia kwa barabara nikaona gari ya jeshi nikasimamisha. Nikawaambia hii kitu kinasema chi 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 chi, kujeni muone. Wakakuja na makunia, kunia ile ya makongo. Hey, wakashika hivi. Wakaweka kwa ngari mbio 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 kufika pale kwa Methodist. Hapo chini ndio wakachimba chini, wakainamisha chini hivi ikasema kuku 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 kuku. Wakasema hii ilikuwa ya kulipuka mpaka ipike hospitali. Ya leo nilibeba na gunia yote pamoja.
Zote pamoja? Okay.
Nimechoka, nikapeleka, nikasema acha nipeleke.
Kwa majina naitwa David Mwirigi. Mimi ni area manager area hapa, hata hapa station sasa iko katika kwa mahali na nafanyia kazi ya area manager. So ile vitu vinatushangaza ni kuona kama vitu kama hiyo vikuwa viko katika mashamba ya watu, na najua si hii si ya kwanza, kuna ingine nimewahi kuona hasa kwa hawa hata watu hawa wananunua scrap ndio wanakuwaga hatari, kwa sababu kuna mmoja alikuwa Burabesa akainunua akaiweka mahali, mwisho alipohama katika nyumba ya mwenyewe, yule mwenyewe naye alirudisha akaenda akaiweka katika dustbin. Wakati moto ilipokuwa inawakishwa pale, ililipuka. Hapa ni wanajeshi walikuja kujua ni nini ilikuwa inaendelea. So unajua hii ni vitu havieleweki, kwa sababu hata wakati mwingine kuna ingine ilikuwa imepatikana karibu na pale kwa chief, naye waliitwa wanajeshi wakaja wakaiangalia na ilienda kulipuliwa huku juu. Kwa hivyo hii ni vitu hatari, kwa sababu hata hii area hiyo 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 hii imeonekana area hiyo hiyo hiyo, kuna wengine ilikuwa imepatikana. Kwa hivyo ni riski, kwa sababu ikiwa hapana angaliwa, unajua nyingine ni ile ilikuwa ya mkoloni, iliangushwa mahali iliangushwa na haikuweza kufanya kazi ile ilikuwa. So serikali inastahili kuwa inajua mahali exercise kama hizo zilikuwa zinafanywa, wawe makini, wanaenda wanaangalia, kwa sababu ni watu wanaishi. Kwa sababu hata kama huko kwa jeshi huko kuna mzee mmoja naye alikuwa akiwa anaenda kurokota hiyo scrap hizo. So kama kwa jeshi wanastahili uwe, hakuna mtu anaweza kustahili kufika pale mahali wanalipiwa hii vitu vyao, kwa sababu kuna ile haijapasuka. Kama haijapasuka, najua itafanya kazi nyingine mbaya, kwa sababu watu hawajui, wanaenda wanachukua tu kama vitu vizuri vya kwenda kuuza ili wapate pesa. So ni lazima Kama serikali ihamasishe watu kama mahali kama hapo haistahili kuendwa na watu au ng'ombe istahili, kwa sababu ikienda kama ni ng'ombe ikanyange wakati ile iko mahali yake imefikia, italipuka na itaharibu. Kwa sababu kama hii sasa mama alikuwa amebeba na ajui ni nini, ingelipukia njiani, ingeua watu wangapi? Kwa hivyo ni lazima watu wawe makini kwa vitu kama hizi, kwa sababu wakati mtu anavyoviona inastahili mtu aitane kwa serikali, kama ni picha waje waangalie, kwa sababu wao kama hiyo niliitiwa polisi, polisi wakaangalia, wakaita wanajeshi, ndio sasa walikuja kuchukua na kwenda kuilipua. So mimi kama area manager ninasema hii mambo iangaliwe kwa makini, kwa sababu ikiua hakuna, ni hasara kwa mzazi. Yule alifanya hiyo kazi, alifanya kazi na mambo yake ikaisha. Lakini sasa inastahili serikali ihamasishe watu, ni waambie bila wanastahili kukaa mahali kama hiyo, kama kitu ikionekana bila wanastahili kufanya.
Kwa majina naitwa Shadrack Ntoitha na mimi ni kiongozi Kambi ya Juu, ni kiongozi wa kindini. Na mimi nimeshtuka sana kusikia mama amekuja na bomu kwa police station ya Kambi ya Juu, na nikashtuka nikaenda kuangalia, of which bado mpaka sasa hakujapata wa specialist wa kuangalia waelewe ni aina gani. Ningeomba sasa ku serikali ya Kenya uangalie, kwa sababu ile zetu tuko na Soi, mahali watu wanafanyianga mazoezi wanajeshi, na mazoezi yale yalikuwa yanafanywa kitambo. Vitu kama hizi zile ambazo zimebaki, kunafaa kutafuta watu wa kuenda kuangalia wasitoe, kwa sababu ni hatari sana kwa wananchi. Sababu ile tumefika pale, hata wale maskari wako pale wametuweka kando juu hata hiyo police station haina specialist yule ambaye anaweza jua hii ni aina gani ama hii ni aina gani. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni watafute watu ambao wale wako na ujuzi wa kujua vitu kama hizi, kila station ikuwe na mtu mmoja wawili, wale ambao wanaweza elewa hii ni nini, wale ambao wanaweza hata kama ni vitu zikipatikana huko, kuwe mtu anaweza jua kulingana, serikali iko na intelligence kujua kwamba area zile zilikuwa zinafanyiwa mazoezi na mahali vitu kama hizi zimebaki kwa mashamba. Kwa hivyo hilo ndilo ombi langu kwa serikali. Vitu kama hizi ni hatari sana, kwa sababu ukiangalia kitu inakaa matunda na iko na mahali inakaa kama unaweza funga hata unaenda ukicheza nayo. Sasa mimi hata nimeangalia, hata mimi singejua ni nini, ningechukua hata mimi nifurahie, lakini nimeona ni hatari sana kwa watoto. Hata huyo mama amekuja ndio akiwa amebeba, it was very dangerous. Kwa hivyo ni vizuri serikali wajali maslahi ya wananchi wa Kambi ya Juu na Isiolo yote kwa jumla. Vitu kama hizi ningeomba serikali waangalie kwa umakini, kwa sababu miaka imepita kadhaa hapa pale Helsa kuna watu waliumizwa sana na wengine wako na majeraha mpaka kwa sasa, na tukasikia kwamba utafiti utakuja kufanywa na hata wale wafanyiwa at least compensation, kwa sababu watu wengine wale ambao wanapata majeraha hata hawajiwezi. Kwa hivyo tungeomba serikali wasichukue hili jambo kwa mzaha, waone vile wanaweza kuja na waangalie wale wamewahi umizwa waweze kupata compensation, sababu ni hatari sana, kwa sababu hizi vitu ni za serikali na serikali wanajua vile zinatumika. Na tena muelewe hii mashamba tunanunua. Unanunua shamba hujui nini ilikuwa hapa miaka 10 imeisha. Kwa hivyo unaweza nunua shamba ukienda ukichimba choo ukute mambo imekuharibikia. Uende ukijenga nyumba mambo imekuharibikia. Kwa hivyo ombi langu kwa serikali ni wahakikishe kwamba wanatuma watu wa kuangalia Kambi ya Juu mahali hiyo mabaki iko Isiolo area yote. Kama kuna zile zimebaki siondolewe, wachukue watumie hata kama ni machine isa kuangalia, wasiondoe huku, ndio tukue na amani. Kwa hivyo hata sasa leo watu wako na uoga, hata kuna mtu anaweza ogopa kulima shamba, kuna mtu anaweza ogopa area kuenda, kwa sababu tunasikia kitu kikubwa kikipitia hapo, hivi vitu zinaweza lipuka. Vile nimeona, ningetaka kuadvise wananchi wa area hizi zetu kwamba ukikuta kitu uelewi, usiguse kwanza, kimbia, piga, kama unaweza piga picha ukiwa mbali, piga picha, kimbia police station, uende upeleke pale, uende uwaite, hata usibebe, kwa sababu huyu mama alikuwa kwa hatari sana kubeba hizi vitu kuja nazo akiwa amebeba. Enda police station wa report, alafu kama ni wale maskari wako pale wajue jinsi ya kuenda kuangalia kama ni nini. Number 2, hizi vitu ni vitu hata wewe ukiangalia kama hii picha hii ya leo nimeona, nikaangalia nikaona nika kitu inakaa ya kucheza. Nilikuwa naona inakaa kama vitu zingine zilikuwa zinawekwa kwa ng'ombe, inaenda ikipiga kelele ikiwa inaenda kulishwa. Kwa hivyo ni vizuri hata sisi wananchi tupatiwe civic educations. Vitu kama hizi zinakuanga aje, mtu akikuta kwa shamba aelewe ndio anjiokoe kwa mguu.
Kwa majina ni Habiba Ahmed, mkaaji wa Kambi ya Juu. Hii leo tumeamkia hii taarifa kuwa tumeona bomu hapa katika eneo letu, lakini tumekuja tukahakikishiwa kuwa ni landmine. Na hivyo venye shule imefungwa, watoto wengi wanacheza sana, wanapenda kucheza na vitu ambavyo havijui ni nini. So unaweza pata mtoto anaweza okota acheze naye, na akicheza naye maybe kama haina pin ama maybe ilipuke tu, hasara si ni kwa wazazi. Na kitu ingine ni kuambia tu wazazi nao wakuwe makini na vitu watoto wao wanacheza, vitu watoto wao wanacheza nazo. Na pia kama kuna hao expert wa bomu wanafaa wakuje waangalie, wakague area, kwa kuwa shule imefungwa, wakague, na pia watu wanapanda mashamba zao, wanafaa wakague na wahakikishe usalama kwa wakaazi wa especially Kambi ya Juu. Kwa maoni yangu ndio wanaumia kwa sababu wako na hofu. Hii area ilikuwa ni maybe walikuwa wanafanya practice za mabomu na maybe imebaki. So wanakaa wakiwa na hofu ya kuwa maybe imebaki, maybe haijabaki. So hawana ile uhakikisho na haijafanyiwa, yani haijafanyiwa safety yake. So wanakaa na ile hali ya uoga, ya hofu.